Bwana, ikiwa siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa Wasafi Media, lakini Wasafi Bet pia, huu ni mchezo wa kubeti. Sasa kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mwanadada huyu ambaye anaitwa Abigail Chams ni msanii wa Bongo Flava na ni msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa mkubwa sana kwa collab ambazo amefanya na Harmonize. Yani kuna wimbo ambao alimshirikisha Harmonize, lakini pia kuna wimbo mwingine ambao Harmonize alimshirikisha Abby Chams. Sasa ukaribu huu huenda watu wakawa wanapelekea Abby Chams ameamua kufanya kazi na Konde tu, lakini hiyo haiko hivyo bwana. Jana kaonekana akiwa yuko na Simba Diamond Platnumz, lakini pia aishia kufanya kazi na Rayvanny. Kwa hiyo ni msanii ambaye nimependa jinsi ya ufanyaji wake kazi, amekuwa anajichanganya, yani hajataka kujiweka katika fungu moja, na tunafahamu hivi sasa kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, kwani ukionekana kwa upande huu, ukionekana kwa upande huu, lakini kuna wasanii wanajua kucheza na pande zote. Huyo Abby Chams ameweza kuwa kwa Konde Music, lakini pia ameweza kuonekana akiwa yuko na Diamond Platnumz. Lakini pia kama nimekuambia hapo awali, kuna story ambayo ilikuwa inaendelea jana kuhusiana na Air Wasafi, kama shirika la ndege hivi, lakini kiukweli story hiyo ilikuwa ni moja ya promotion ambayo inakuja kutengeneza au kuwatoa watu hapa kuwapeleka sehemu nyingine, ambako pia nitakupa story nyingine zaidi, lakini wacha nikupe kwanza story hii ambayo inamhusu Abby Chams. Sasa Abby Chams jana kaonekana na Diamond Platnumz kama unavyoona kwenye video hiyo. Hii imenifurahisha sana mimi, lakini pia nikiwa mdau wa muziki wa Bongo Flava na mtu ambaye anapenda muziki wa Bongo Flava, nafurahi sana kuona wasanii wanakuwa wanashirikiana kwenye mambo mengi sana, na hii tumeiona hivi sasa kwa Diamond Platnumz, amekuwa akishirikiana na wasanii kwa ukubwa mkubwa sana, yani anamchukua Marioo, anamchukua Jux, anaenda kwa Jux, yani anajimix sehemu zote kuhakikisha anatoa zetu tofauti tofauti ambazo watu wamekuwa wakizitengeneza. Lakini pia Abby Chams katika hiyo Air Wasafi, yani Safiri na Wasafi, yeye amekula dili bwana, kuna tiketi yake pale, tutegemee kuona makubwa zaidi kutoka kwake Diamond Platnumz, lakini pia kutoka kwa Wasafi kwa ujumla, lakini pia kutoka kwake Abby Chams. Hebu niachie comment yako kutoka na story hii, nitafurahi sana. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.